Yes, bana tunakumbuka kuwa bana Hamisa Mobetto bwana aliweza kuzawadiwa gari na ile ilikuwa bana ni big surprise kubwa kwake, na tuliweza kuona reaction kwa si kama kubwa sana, unaweza kusema kuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimeshatengenezwa na vitu vingine kama hivi hapa. Lakini bwana Hamisa Mobetto bana siku ya leo bwana ameweza kufunguka na kujibu maswali ya watu wengi ambao wanauliza na kusema kuwa bwana Hamisa Mobetto bwana ile zawadi bwana aliweza kujizawadia mwenyewe na alikuwa anafahamu kuwa bwana ataweza kuzawadiwa gari hiyo kwa sababu kuna vitu vinamechiana, ukiweza kutazama maua pamoja na nguo ambayo alikuwa amevaa siku ile bwana, iliweza kuwa imeashiria au ilikuwa imeendana kabisa na zawadi ambayo alikuwa amepatiwa au zawadi ya gari ambayo alikuwa wameipamba na vitu vingine kama hivyo. So watu wengi wanasema kuwa ile zawadi bwana Hamisa Mobetto bwana ameweza kujizawadia mwenyewe na kusema kuwa zawadi ya gari bwana hajaweza kununuliwa, kanunua mwenyewe, ndio maana akaweza kujibrand na kuweza kusema kuwa ameweza kuzawadiwa na mpenzi wake. Lakini bwana ameweza kufuka mengi sana kusema kuwa bwana mpenzi wake ndio ameweza kumzawadia gari hilo na hajaweza kujinunulia mwenyewe, kuwa ameweza kununuliwa na mpenzi wake huyo, lakini hajaweza kumweka bayana ni nani mpaka sasa hivi. Na watu wengi wana maswali mengi na watu wanajiuliza sana ni nani huyo mpenzi wake ambaye ameweza kumzawadia aina ya gari aina ya Range ambayo tuweza kuiona ile ambayo ilikuwa ni big surprise kubwa sana kwa watu wengi waweza kushangaa na kusema kuwa ni nani huyo ameweza kufanya maajabu makubwa hayo kuweza kumzawadia gari aina ya Range mrembo Hamisa Mobetto. Je, ni Rick Ross au ni nani? Maswali yakawa ni mengi sana, lakini bado hajamweka bayana ni nani mpaka sasa hivi, na yeye anasema kuwa yeye yupo naye muda wote kabisa, lakini yeye hajaamua kuyaweka hadharani kila mtu aweze kumfahamu ni nani. Na watu wengi wanajiuliza kusema kuwa anashindwa kumweka bayana, anaogopa kuibiwa, lakini Hamisa Mobetto akaweza kusema kuwa yeye haogopi kuibiwa, na kama Mungu ameweza kupanga kuwa ni wa kwake, basi ni wa kwake tu, hakuna mwingine ataweza kuingilia, labda yaweza kutokea mengineyo, lakini sio jambo hilo la kumweka bayana vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni story kubwa ambayo inaendelea huko mjini YouTube na vitu vingine kama hivyo. Lakini bwana kukumbusha bwana, kisha bwana subscribe na turn on notification kwa habari mbalimbali, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuweza kusogezea habari mbalimbali ambazo zinazotrend mtandaoni, tunakufikishia hapa kwa wakati ule unaotakiwa na vitu vingine kama hivyo hapo. So drop comment yako katika upande wa section comment kuhusu zawadi ya Hamisa Mobetto na kutokumweza kumtaja au kuweza kumtagi mpenzi wake huyo na kuweza kumshukuru kwa kuweza kumtaja hata kwa jina tuweze kumfahamu na vitu vingine kama hivyo.